Kwanza nimpongeze Mwigulu Nchemba, Mtanzania mzalendo, waziri wa uchumi na mipango, mshabiki kindakindaki wa Yanga, mwanademokrasia wa kweli. Pamoja kwamba mimi ni itikadi yangu ni Simba na yeye itikadi yake ni Yanga, ameniita kuja kuobserve uchaguzi huu. Hii ni nchi ya Tanzania, ni nchi ya amani. Ukiwa na itikadi ya Kiislamu au ya Kikristo au ukawa ni mwanasiasa Chadema au CCM, lakini utabakia kuwa Mtanzania. Kwa hiyo hata kama una itikadi ya kimichezo kinzani, kwa maana wewe ni Simba na huyu ni Yanga, lakini kuhusu maendeleo, katika mustakabali mwema wa nchi, kuhusu maendeleo iwe ya michezo, katika uchumi na maendeleo, basi mtashikamana. Ukweli unauma, lakini ukweli inabidi usemwe.
Haya, useme huo ukweli.
Dar es Salaam Young Africa chini ya GSM kupitia Engineer Hersi Said na Ghalib, kwa kweli wamefanya mambo makubwa. Dynamics ambazo zimewekwa, uwekezaji ambao umewekwa, vision na mission ambayo imetranslate matokeo chanya. Mimi kama Mtanzania, ukiacha usimba wangu, nainua mikono kongole nyingi sana. Yanga wamefanya mambo makubwa sana. Mimi ni Simba, lakini inapotaka kucheza Yanga, ile hali ya kumuona yule bwana mwenye kupiga piga hivi afu akafanya hivi,
Na kutetema unatetema.
lazima ni yani, anapotetema hivi, kwa kweli huwa nafurahi sana.
Hebu tetema tuone kidogo anafanya. Basi sijaona vizuri jamani, anatetemaje?
Fiston Mayele anapocheza kwa kweli huwa nafurahi sana. Sasa hii raha nimepewa na Engineer Hersi Said. Kwa hiyo kuwaona Yanga wanazidi kufanya usajili wa mtu kama Gael Bigirimana, mchezaji aliyecheza Newcastle, ni achievement kubwa, branding kubwa kabisa ya soka ya Tanzania katika level ya katika uga wa Afrika, kuweza kumtoa mchezaji EPL au kumtoa mchezaji Hispania kuja kucheza hapa. Yanga wanafanya maendeleo yenye kupimika kwa macho na kushikika kwa mkono. Kongole nyingine kwa Engineer Hersi Said. Sasa tuyaache hayo. Kilichonileta zaidi hapa,
Ngoja kwanza, mimi niko hapo hapo kwanza. Kongole nyingi umezitoa kwa maneno Bigirimana mtu yule. Wameramba dume.
siwezi kusema wamelamba dume, ni mchezaji mzuri kucheza EPL. Yaani vetting ya kumchukua mchezaji wa Afrika akacheza EPL iwaga ni nzito. Kwa ile qualification ya kuweza kucheza EPL ukakubalika, alafu uka decide kuja kucheza Afrika, na ni kijana sio mzee yule mstaafu. Kwa hiyo lazima niwapongeze. Even if anaweza scope na ligi ya Tanzania apewe muda, kwa sababu kuna technicalities katika kuadapt hali ya hewa, mazingira na nini. Kwa hiyo hata washabiki wa Yanga wasimpe pressure Bigirimana, wasimpe pressure kocha. Natumaini ataofa vitu vikubwa sana hasa kwenye championship ya Afrika. Kwa hiyo nampongeza sana Hersi Engineer Saidi chini ya kocha professeur le grand entraîneur le professeur Nabi, professeur Nabi. Umenisikia?
Nimekusikia vizuri.
Je parle français un peu.
Sasa tuje
Oui. Mimi ni Simba, lazima niseme ukweli.
na huna mpango wa kuhamani kwenda kwa Yanga kidogo huku kaenda.
Mapenzi hayahamishiki. Ila niliweka historia, ikumbukwe siku Yanga wanacheza na Mazembe, mimi kama balozi wa amani, wakati ule inaongozwa na Manji, Jerry Mulo kupitia Yusuf Manji walinialika kama balozi wa amani kuwaomba Watanzania tuwe kitu kimoja, kuiunga mkono Yanga dhidi ya Mazembe. Mtanzania wa kwanza kuvaa jezi ya Simba na kuwa makao makuu ya Yanga na kuizungumzia Yanga nilikuwa mimi. Hiyo ni historia haijawahi kuwekwa, ni rekodi ambayo niliwahi kuwekwa. Rekodi nyingine ni pale Yanga walivyokuwa katika Harambee, nilialikwa na Mwakalebela. Rekodi ya tatu ni hii Yanga kunialika katika mkutano huu, lakini kupitia Mwigulu Nchemba. Lakini GSM amekuja kuwalipa furaha. Makofi kwanza kwake.
Makofi wanasema jamani.
Hali kadhalika uwekezaji uliofanywa na Mo Dewji kupitia CEO nani Barbara Gonzalez. Lazima niipongeze timu yangu kutufikisha robo finali kadhaa na makombe kadhaa, tunawapongeza pia.
Sawa, unaonekana una vitu vingi sana. Hebu turudi kwa hawa wachezaji ambao umemsifia sana Bigirimana. Tumeona hapa na kwa wengi ambao wanajua profile yake.
Nimemsifia kiasi kwa sababu nilikuwa nimemuona EPL.
Mbona kiasi lakini
Ngoja nikueleze. Kwani unaweza ukiniwekea Bigirimana na Yannick Bangala, mimi ni Simba, lakini nataka nikuambie Yannick Bangala amedeserve kuwa mchezaji bora wa EPL, nani wa Tanzania Premier League.
unawakubali yani NBC.
Yannick Bangala. Ukimwangalia mtu kama huyu nani Faisal, ameofa vitu vikubwa sana. Kijana mdogo amecheza mpira wa ajabu, Zidane fulani yule tukimlea vizuri.
Kumbe
Mwamnyeto, umenisikia? Simba, lakini lazima niseme ukweli. Ukimwangalia mfano huyu aliyechukua ufungaji bora Mpole. Lakini kwangu mimi mfungaji bora ni nani?
Ni Fiston Mayele.
Kwa nini Mayele ana magoli 16?
Na hata goli bora la nani? Ni la Mayele, Yanga dhidi ya Biashara. Tafuta goli bora tafuta goli bora la pili.
Sijali, endelea, wataokota wananchi.
Goli bora la pili litakuwa la Mayele, Yanga dhidi ya Azam. Tafuta goli bora la tatu litakuwa la Mayele, Yanga dhidi ya Coast. Wa level nyingine yule.
Bwana, mimi nikushukuru kwa maana yani kwa maelezo yako haya ambayo umeyazungumza leo, yani wewe unawapongeza sana Yanga kwa hiki walichokifanya.
Nawapongeza Yanga walichokifanya, lakini nawapongeza kwa kufanya uchaguzi huru wa haki wa kidemokrasia usiokuwa na fujo. Kwa hiyo kuna vitu vingine nimezidi kujifunza. Yanga maturity imekuwa kubwa. Yanga imesogea hatua moja mbele zaidi ya walivyokuwa. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwaambia wana Yanga na kumpongeza Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Katika speech yake ya ufunguzi wa transformation ya Yanga alizungumza mambo makubwa, na Yanga wameenda kwenye mageuzi na kufanya uchaguzi mkubwa ili kuja kuaccommodate mawazo makubwa ya kimaendeleo. Hongera sana, tunakuja kufanya mageuzi makubwa na sisi hasa kwenye usajili na maumivu waliotutia ya kutunyang'anya makombe yote matatu, ngao ya hisani na kombe la shirikisho la TFF na kombe la ligi. Yanga wategemee ushindani mkubwa sana.
Na mmemshusha Habibu Kiombo.
Mimi sitaki kuzungumzia Simba
Sasa wewe mwana Simba gani unataka Habibu Kiombo jamani?
na kuna wachezaji wa kuja kuchezea Simba bwana, tafadhali.
Sasa Habibu Kiombo, Habibu vipi?
Naomba nitumie fursa hii.
Sikatambulishwa leo na walisema kwamba Afrika itatikisika.
Bado
Kwa hiyo Afrika haijatikisika.
Simba haijasajili bado.
Kwa hiyo Habibu Kiombo hajatikisa Afrika.
Ni mchezaji wa kiwango chake.
Afrika haijatikisika.
Ujenzi Rukwa, unasikia ziko timu. Ngoja Simba ni brand kubwa.
Nijibu swali langu. Simba walisema kwamba kwa usajili mchezaji atakayemtambulisha Afrika itatikisika.
Dada unataka watu wa media, naomba niwafundishe kitu kimoja leo. Na hii ni kwa faida ya watazamaji wenzangu na Watanzania wenzangu. Simba na Yanga, mpaka mchezaji unatakiwa kuchezea Simba na Yanga, level yako inatakiwa iwe ni nyingine. Yaani wewe Mtanzania unachezea Simba na Yanga, basi hapo hapo unatakiwa na Al Ahly, unatakiwa na Raja Casablanca kama Feitoto. Ukimwangalia kama Manula, ukimwangalia kama uwezi kuwa sio hii siasa za kusema tu wazalendo wazalendo, nenda kachezee Kagera. Simba na Yanga level zake ni hawa wakina Mayele, wakina Bigirimana, wakina nani hawa, wakina Sako, wakina Kanute na wachezaji wengine wakija, umenielewa? Wakina Yani Kibangala, we Juma Shabani, we umeona wachezaji watatu wanakuja msimu wa kwanza, mchezaji bora, mfungaji bao bora, si beki kwenye katika kukompiti ile nafasi ya beki bora, nani ameingia? Juma Shabani. Enoki Inonga amechukua. Huu ni ukweli. Tukitia siasa kwenye mpira ndio maana tulikuwa tunarudi nyuma. Angalia Arsenal wakati Arsenal Wenger wanachukua makombe, mchezaji Mwingereza alikuwa anapata nafasi ni Tony Adams.
Mimi nikushukuru sana.
Yes.
Tutaongea tena siku nyingine.
Yanga Afrika daima mbele, nyuma mwiko. Msirudi nyuma katika kuweka makomando, msirudi nyuma katika migogoro. Hatua mliofikia leo mnatakiwa mfikie hatua zaidi, na itegemea kuiona Yanga inafanana na Al Ahly. Hali kadhalika timu yangu ya Simba. Asante.
Asante.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika.
Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.